Katika taarifa yetu kuu, mtu mmoja amefariki baada ya nyumba alimokuwemo kuporomokewa na ardhi kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha Mombasa na pwani kwa jumla. Nyumba na kuta kadhaa zimeripotiwa kuporomoka huku mafuriko yakikatiza usafiri wa barabara. John Juma na ripoti hiyo kwa undani.
Kilio na machozi kutokana na majanga ya mafuriko na maporomoko kufuatia mvua kubwa iliyonyesha usiku wa jana mjini Mombasa.
Sasa hofu pia, sasa tuogopa mvua ikija tena, si kazi ni hiyo hiyo nkote, si kwa hapa peke yake. Nakwambia twendeni na kwangu nyumba hiyo ya hapa.
Katika mtaa wa Kalahari Changamwe, mwili wa mwanamume mmoja ulifukuliwa ardhini baada ya ardhi kuporomokea nyumba alikolala mwathiriwa na kumuua. Wakazi hapa wanataka ufukuzi zaidi ufanywe kuhakikisha hamna mtu ambaye bado amezikwa na maporomoko hayo.
Mmoja ametokezea ameporomokewa, lakini mwenye nyumba anamiliki nyumba anasemekana huyo mbwana anamiliki rumu ambapo amepatikana ni mmoja, yule mwingine mpaka sasa hapatikani yuko wapi.
Mna hofu?
Tuna hofu ya kwamba mwili wake mpaka sasa yuko hapo, na tumeongea tuwafahamu, amesema baadaye atarudi kuangalia mwili mwingine kama baadaye kama uko hapo.
Okay. Hiyo nyumba ilikuwa kama wangapi?
Walikuwa kama watu wawili wamiliki kwenye rumu moja.
Eneo la Ashura, mtaa wa Kisauni, familia ya mama huyu ilinusurika kifo pale sehemu ya nyumba yake iliporomoka na kuzama ardhini usiku wa kilala. Janga hili likawabishia hodi wakazi wa Mburukenge. Ukuta wa shule ya Mpisha ukaporomoka na kuangukia nyumba. Hakuna aliyefariki ila wachache waliojeruhiwa. Mitaa ya Magongo, zaidi ya familia 100 zimelazimika kutafuta makao kwengine baada ya maji kufurika nyumbani kwao. Hali sawa na hiyo imeshuhudiwa maeneo ya Kiembeni, Mshomoroni, Bamburi na kwingineko, barabara zikiwa hazipitiki, mfano steji ya paka Kiembeni.
Mpaka sasa tuko peke yetu, watoto tumewahamisha kwa watu, kwa nyumba zingine, kwa majirani ambao nyumba zao hazijaingiwa na maji.
Hata sasa tuna mahali pa kulala, tuna mahali pa kuenda. Tulikuwa tunaomba msaada, tuko na viongozi hapa, lakini tusaidie na jambo lolote.
Hata chai hatuja kunywa tangu asubuhi, hata hatujui tuelekee wapi. Tunaitisha usaidizi kwa serikali yetu itusaidie sisi maskini.
Kwa kuitikia wito wa dharura, serikali ya kaunti ya Mombasa imeanza ubomozi wa baadhi ya kuta wanazodai zimeziba mikondo ya maji, hivyo kusababisha mafuriko. Je, tahadhari iliyotolewa na mtabiri wa hali ya hewa ilitiliwa maanani au la? John Juma, KTN, mtaa wa Kalahari, Changamwe, kaunti ya Mombasa.